Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Lakini pia kumbuka tuko na picha ambayo inakwenda kwa jina la Queen War. Lakini sasa kutokana na shida kidogo za masuala ya copyright claim, waliweza kuubatua mzigo na kuushusha chini wale watu ambao wanafanya kazi zao YouTube. Lakini sasa hata hivyo, si hatukuwa kinyonge, tuliweza kupambana kuhakikisha tunarekebisha mambo ili ikae sawa zaidi. Lakini pia nitakwenda kushare na shabiki kidogo kile kipande tu na namna ambavyo alishusha mambo yetu wale wanyabu kule. Lakini sasa bado tuwazidi kupambana kuhakikisha tunaiedit na kuiweka sawa. Tashare kidogo hapo mbele tu ili upate mwongozo wa nini ambacho kimetokea, kwa maana hiyo picha episode ya 8 haijapanda leo. Lakini nakuahidi tu majira ya saa 6 usiku itapanda tena, kwa sababu lazima tuhakikishe burudani tunaiweka katika viwango vya hali ya juu. Hii hapa ni sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ, sound ya Kitasa, sound ya Babara Baba. Hii hapa ndio kwetu pale kitengo. Kama kawa kama dawa kama kawaizo, niko na burudani nyingine bomba sana malizawa. Hii hapa sound yao. Siku hizi wananiita Mgojosoni, na naomba nipige Dakang Palace huko China kidogo, kwa sababu aka picha kana mzuka aina yake, na hivyo nimeamua nikarukie juu kwa juu. Wasema kuna kijana ambaye baada ya kuona Maza kama amechoka hivi, akaona mpindue mazima ili aweze kuchukua ufalme. Yale mama yake alimpa nafasi ya kwamba aweze kuwa prinsi, na hii ni baada tu ya bwana mdogo kuweza kufunga harusi, aliutamani ufalme mazima. Wanasema ni sehemu ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Shuang Pavo. Hapo ndo sehemu ambayo ilikuwa inatokea ngoma, yaani hapo ndo sehemu ambapo ilikuwa na kitovu cha uongozi wa nchi. Basi bwana mdogo kwa kutumia jeshi lake la siri alihitaji kupindua kila kitu na kuweza kushika nafasi ya ufalme. Mwanaume anafahamika kwa jina la Prince Jin. Sipendi sana kutaja majina kwa sababu hizo sio kazi zangu, kazi zangu ni kuchapa burudani bomba. Lakini pia kuna binti ambaye anafahamika kwa jina Ashue ambaye itakiwa awe malkia. Lakini sasa bwana mdogo baada ya kuona katika kingdom 9 ambazo zinaongozwa chini ya uongozi wa mamake Shuan Pavo, aliamua kuusimamisha kabisa na kuhitaji kuchukua nafasi ili yeye aweze kuongoza kila kitu na kuweza kufikia sehemu ya kuweza kumkatisha moto mamake ili aweze kuongoza kila kitu. Alikuwa kizembe zaidi. Hii hapa ni katika episodi ya kwanza tu, mzigo unakwenda kwa jina la Prince Traitor au wanasema Prince Msaliti au Saliti wa Prince. Vyovyote ambavyo utaiona inakaa sawa kwa upande wako, lakini sisi tutaitwa The Prince. Maji kidogo, si unajua? Hatimaye tena, hebu tuguse katika episodi ya kwanza tu. Michezo hiyo. Basi niko na tamthilia bomba kama nilivyokuambia, inaruka episodi ya kwanza tu. Alafu naomba tuchape viewers bukuteni tu ili mambo yazidi kusonga zaidi, kwa sababu hii picha nimeichambua kiumakini, lakini pia nimeitoa katika chimbo moja gumu sana. Kwa 0686414059 ongozana na sisi pale WhatsApp kwa ajili ya ushauri tu, maoni, lakini kama unahitaji picha unaweza ukaipata kwetu kwa hizo namba za simu. Hii hapa ni kitengo online business na the king of vocal to the chosen one. Wanapenda kuniita Mgojosoni, au sio? Hebu nikuletee balala hii hapa, mambo ambayo ni safi zaidi. Tuko na falme, wanasema ni state zaidi ya 9 ambazo zilikuwa zina muunganiko wa kitovu kimoja ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Pavo. Lakini sasa mzigo ulikuwa pia unatokea katika kitengo pale. Hebu niguse katika episode ya kwanza tu kiwanjonjo namna hii hapa. Taki au? Hizo ni shida zako hizo. Usiogope. Wazi picha inaanza. Mwanzoni kuna hadithi ya watu wawili ambao wanafunga ndoa au wanafunga harusi, lakini katika Dark and Golden Age ni miaka hiyo ya zamani zaidi. Kuna prince ambaye alikuwa ameweza kuchukua jiko siku ya leo, lakini pia alimuoa mtu ambaye anatokea katika familia yenye fedha kubwa sana, yani familia ya kitajiri. Hata hivyo, na prince alichagua mtu ambaye anaona atakuwa sahihi sana katika safari yake. Lakini kwa muda kadogo baadaye, majira fulani ya usiku, binti huyo ambaye ametoka kuolewa akiwa na mbamba katika Paris, anaanza kuona kuna mili inadondoka kutoka juu. Anajiuliza hii mizigo inatoka wapi? Watu wanashushwa mshusho wa ajabu. Lakini juu ni kwamba mambo yalikuwa yamechange, watu wanafumuliwa vibaya, alafu kuna mtu amevalia maski. Lakini huyu askari alimgundua Akasema Prince Joe, hauwezi ukapindua nchi. Na sasa hivyo hata asingeweza, kwa sababu bwana mdogo alikuwa ananuka kiwango cha mapigano, yuko katika level ya juu zaidi ya swala kutembeza mkongoto. Lakini pia upande wa pili kuna ramani ambayo inaonyesha muunganiko wa Kingdom 9 zikiwa zinaongozwa na utawala ambao unaitwa Shua Jipavo. Yaani kuna mwanamama ambaye alikuwa anaweka mkamilifu wa mwongozo wa hizo kingdom, anaonekana upande wa pili. Na bwana, baada ya kutolewa kinyago, kuna sniper na vimishale vyake aliguswa vibaya mno. Basi anasema mwasi Yi Chang ambaye ndio prince ambaye mtoka kuoa siku ya leo, inakuwaje anafanya ukatili tena ili hali mamake ameshampa nafasi ya kwamba yeye ni prince na swala la uongozi linakuja mbele yake. Lakini bwana mdogo aliona mazo umri umeenda, mbona ananichelewesha huyu? Moja kwa moja anatimba, anaambia mama, wakati wako ni kama umeisha, wewe unahitaji control kila kitu. Lakini sasa mchumba kwa mbali zaidi alikuwa anashuhudia kile ambacho kinatokea katika upande wa Dekang. Anasema hiki ambacho unachofanya unatamani kuisimamisha ngozi ya chui. Anasema hata hivyo mazo umri umeshaenda, kwa hiyo takiwa uachie kiti ili tuweze kukaa kuongoza vijana. Huu ni wakati wa AI, ni wakati wa teknolojia tu, kwa sababu hata hivyo huna nguvu ya kuweza kuhimili kishindo cha uongozi. Anambia basi bwana mdogo mazima alimkatiza mazo yake moto na anahitaji kushika kitengo. Lakini pia mama aliondoka kumlani sana bwana mdogo ya kwamba hiki ambacho anakifanya ni kibaya zaidi. Sasa binti uvumilivu ulimshinda mama la mama ambaye ametoka kuolewa leo. Anajiuliza huyu mwanaume amefanyaje vitu vya katili kiasi hiki, na ilihali alikuwa anaonekana ni mwenye moyo safi. Anasema kwa nini unafanya vitu kama hivi? Anasema wewe kutakiwa kuja hapa. Huyu binti anafahamika kwa jina Shurei. Majina haya. Anasema hata hivyo haitanipa nafasi ya kuweza kurejea nyuma, basi usinifanye mimi nikafanya kitu kibaya zaidi. Lakini binti kwa sasa alikuwa ni mtu ambaye hana hata hofu juu ya kizaazaa zaidi. Anafika mlinzi anamzuia, anasema Kilei, lazima tuondoke, huyu mnyabumbu amesha chenji mazima, atakupoteza. Lakini mwamba alisema kwa wakati huu sihitaji kucheza na samaki wadogo, waacheni waende. Mwanakwenda. Basi namna hiyo tutazidi kusonga zaidi. Wanasema Yukong katika Shwaga ni Pavo. Anasema nahitaji kukutoa hapa ukiwa salama. Lakini binti anasema ndaondokaje kwenye ndoa yangu? Anaambia Shirley, lazima tuondoke hapa. Binti anasema kuna jambo nahitaji kulifanya, na hata kama nikiondoka hapa hakuna mtu ambaye atakuja kuzungumzia ukweli ambao umefanywa na Prince G, kwa sababu mimi pekee ndo najua kitu hicho. Yukong, chukua safari yako na uende, mimi nitabakia huku ambako nilikuja kwa ajili ya swala la ndoa. Lakini sasa pia anaturudisha kwenye kakumbukumbu ka zamani zaidi, kipindi ambapo mwamba alikuwa anaonekana ni mtu mwenye moyo safi zaidi. Alisema ataishi maisha mema, atafurahia na kuujenga mji usimame katika hali ya upendo zaidi. Ilikuwaje amemkatisha moto mama la mama, yaani mama mkubwa, mama mkurungwa, mama mzazi. Basi ilikuwa ni kumbukumbu tu za kuomboleza juu ya mama baada ya kukata moto. Wanasema Empress ambaye kwa namna nyingine ndio kiongozi kama taifa anaongozwa na jinsia ya kike, maana yake ni mambo ya Empress King, lakini akiwa ni wa kiume unaweza ukaita King. Basi mwanaume atengeneza kitengo maalum, department ya mawaziri, wakusanya ushuru wa kina Zakayo, wazee wa mapato na wazee wengi wa kina Kaisari, ili kitengo kizidi kukaa zaidi. Lakini sasa kuna bwana mdogo ambaye alikuwa anarejea, Prince Zoyang, akiwa anarejea kuna kizaazaa alikutana nacho, kwa sababu kaka ni kwamba ameshashika mchezo na anasema kila kitu katika nchi ataweza kicontrol yeye. Hii hapa ndio kitengo. Hebu tulia nikuchambulie jaramba hili hapa. Jina tutasaidiana kuipa tu hii movie kutokana na kichapo ambavyo kitakuwa kinatembea, au sio wadau? Mwambia binti alikuwa amechafukwa, ana hasira sana, anapiga tizi la kufa mtu. Aamini kwamba Yi Chang, mwanaume ambaye alimwamini atakuwa sahihi sana, anaweza kufanya vitu vya ajabu kinamna hiyo. Anasema hata hivyo, mbona ndoa kama haijaisha mama la mama? Tulia, unataka nini tofauti na kuwa malkia wa nchi hii? Mimi nimerahisisha mambo bwana. Lakini sasa binti alikuwa na hasira, alichomoa moja ya kidani ambacho kilikuwa kina kumbukumbu ya nyuma sana ya upendo wao. Anasema kwa hicho nisamee tu, lakini nimefanya kwa sababu ni ya kwangu, na aturudisha nyuma. Ni siku ambayo iliitwa leo, na huyu binti ndo alimpa zawadi kijana kipindi hicho, kitu ambacho kinaisharia Ni upendo wa hali ya juu. Anasema uliipenda ile, anasema huna kitu chochote, kwa sababu the king anavyoongoza nchi, manake kila kitu ni changu, hakunaga kitu inaweza ikawa ya raia yoyote. Basi binti aliikata ile, anasema kwa wakati mwingine siwezi kuishi kama kunguru mwenye uoga, mimi nimezaliwa nikiwa shujaa zaidi. Anasema nakuona. Anasema hata hivyo memba wa Shu family hawajawahi kuogopa kifo. Yaani binti anasema kwenye ukoo ambao anatokea wa Shu family, wao swala la kifo hakijawahi kuwa kigezo. Hawa jamaa naona kuna nafasi ya kuweza kumaliza, basi aweze kumaliza. Lakini hata hivyo asema sikuchukii kiasi ambacho unafikiria. Wao wasema basi mimi nitakupa option mbili tu ambazo zitakutengenezea nafasi ya kuweza kusalia kama unataka. Anasema kama utaweza kuvaa hii crown ya wedding, basi nitakufanya uwe mke wangu kwa wakati mwingine, lakini tofauti na hapo utatakiwa upige magoti ya kutosha tu ili kuita mvua, na iwe ni adhabu ukae hapo muda wote kama utakataa ofa yangu. Kwa hiyo binti alipewa machaguo mawili tu, akubaliane na kile ambacho wameambiwa au akapigwe magoti katika maeneo ya Paris, mvua inyeshe na apigwe hapo muda wote akiomba msamaha kwa mkali. Hii hapa nitokea kitengo pale DC Production, si tunaita Prince Levo au Prince Revolution na The Chosen One ndo zinazidi kuitafuna hii hapa picha. Kwa hiyo usipate moto, usipate joto. Hebu tusonge katika episode ya pili tu kujua kizaazaa cha ingoma ambayo mwamba anasema ameshapindua kila kitu na binti kwa sasa yuko tayari katika swala la kuolewa na mtu ambaye amepindua ufalme. Unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata ya mzigo bomba sana wapa? Hebu unguzana na sisi kinyabumbu zaidi ili upate burudani ambayo imetukuka zaidi. Hii hapa inatokea kwetu pale, kwa hiyo usikose jalamba katika episodi inayofuata, ila kisha unazidi kulike, comment, kushare na kusubscribe ili mambo yazidi kuwa sawa, kwa safi zaidi. Hii hapa sound ya babao, sound ya Fadu DJ, kiniita Mgojosoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Usikose kumbuka kwamba majira ya saa 6 usiku tunapandisha kichuma chetu katika episodi ya 8 tu, ule mzigo ambao unakwenda kwa jina la Queen War. Hatuachi kitu mwaka huu, tuendelee kuichapa hapa kizazi zaidi. Hiyo ni episodi ya kwanza tu, sina mengi sana. Let's say chao, kamsamita.